Wa usalama humu nchini umepungua katika robo ya kwanza ya mwaka. Hii ni kulingana na ripoti ya polisi ambayo ilitolewa hii leo na Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo. Ripoti hiyo inaashiria kuwa polisi wamenakili upungufu wa uhalifu aina mbalimbali katika miezi 5 ya kwanza ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka uliopita.
Huku visa vya ukosefu wa usalama vikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, idara ya polisi imetoa ripoti kuwa uhalifu umepungua kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na miaka 3 iliyopita. Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo amesema kuwa baadhi ya maeneo yaliyoshuhudia uhalifu wa hali ya juu ni kutokana na vita vya koo mbalimbali na maeneo mengine vita hivyo vikisababishwa na uchochezi wa kisiasa.
The wave of crime which has affected various parts of the country. Even though this scenario might, on the face value, be construed to mean that crime in the country has gone out of hand, I want to state that indeed crime in the first quarter of the year has decreased, as you witnessed during the presentation.
Haya yanajiri masaa chache tu baada ya washukiwa wawili wa uhalifu kuuawa kwa kupigwa risasi eneo la Kipkelion katika barabara ya Nakuru kuelekea Kericho. Wawili hao, mmoja akiwa mwanamke, walikuwa wakisakwa na maafisa wa polisi kwa muda kwa madai ya kuhusika na wizi wa mifugo katika maeneo ya Kericho na Molo.
Kwa sababu hii msitu imeleta shida mingi, ipanuliwe ama hizi miti zikatwe ili kwamba visanga ya ukora ipungue.
Vilevile miji mingine mbalimbali humu nchini imekumbwa na ukosefu wa usalama kwa muda, huku uvamizi wa mara kwa mara ukishuhudiwa katika maeneo ya Bungoma na Garissa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.